Mabingwa wa kihistoria wa Tanzania Bara, mabingwa mara 27, timu pekee ambayo imetoa ubingwa mara nyingi zaidi kuliko timu nyingine yoyote. Naizungumzia klabu ya soka ya Yanga ambayo ilizaliwa mwaka 1935, ndio klabu kongwe hapa nchini Tanzania na hakuna klabu nyingine yoyote. Na hiyo ni kwa mujibu wa Fredrick Mwakalebela ambaye ni makamu mwenyekiti wa klabu hiyo ya soka ya Yanga. Sasa hawa mabingwa wa kihistoria kupitia kwa makamu wao mwenyekiti wameweka wazi adhma yao ya kuweza kujitoa kuto kushiriki kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Tusikilizane vizuri hapo. Yanga wameweka wazi adhma yao ya wao kuweza kujitoa kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara na kuweza kuachia vilabu vingine kuendelea na ligi hiyo. Na kwa kifupi ni kwamba wanaona kabisa hawaoni haja ya wao kuwepo kwenye ligi kuu. Sababu ni zipi ama ni kipi ambacho kimewafanya kuweza kufikia uamuzi huo na yapi ambayo yanaendelea? Hiyo kazi niachie mimi na kazi yangu kuweza kuhakikisha kwamba taarifa kama hizi ninakuletea popote pale ambapo unakuwa unatufuatilia. Mambo ni mazito, mambo ni mengi huko Jangwani na kuhusiana pia na ligi kuu ya Vodacom ya Tanzania Bara. Ukisikia mtu anajitoa mchezoni ujue ni kwamba maji yamemfika shingoni, hana tena msaada, haoni tena chochote cha kuweza kumsaidia, anaona basi liwalo na liwe. Karibu sana kupitia hapa Voice Kitaa TV, nyumbani pa kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo. Kama bado hujajiunga kwa kusubscribe, mimi nakukumbusha tu uweze kufanya hivyo, ni kuombe pia uweze kufanya hivyo, kwa sababu baada ya hapo taarifa hizi na nyingine nyingi ambazo bado tutaendelea kuweza kuzichapisha zitakuwa zikikufikia kwa urahisi zaidi. Lakini kingine ni kwamba rahisi, ili uendelee kuwepo na familia hii, basi mkaribishe na rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu. Unajua kuna mtu mwingine afahamu wapi pa kuweza kuzipata taarifa hizi. Sasa mwambie kwamba Voice Kitaa TV ndiyo nyumbani pa kuweza kuzipata taarifa zote na zimethibitishwa kuweza kukufikia wewe hapo. Unaweza kutufuata kwenye Twitter, kwenye Instagram ya Voice Kitaa TV, itakuwa ni mpango mzima, au unaweza kunifuata mimi hapa REALBOYEVA, Real Boy Eva kwenye Twitter au kwenye Instagram, pia itakuwa ni mpango mzima. Bwana, mambo ni mengi na pia shughuli zinaendelea kama kawaida. Yanga hatimaye mambo walioyaeleza ni kama yamewafika shingoni na wanaona kwamba kuliko kufa na kiu baharini alafu kuna maji, basi huo utakuwa ni uzembe. Wamezungumza kuhusiana na wao adhma yao ya kuweza kujiondoa kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, na hii ni kutokana na mambo mengi ambayo wao wamejiridhisha au wao wameyatazama kwa muda mrefu au kwa kitambo na kuona kwamba pengine hawaoni msaada au haiwasaidii wao kushiriki wao kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Ikumbuke kwamba Yanga mpaka hivi sasa kwanza ndiye kinara kwenye msimamo, anaongoza akiwa na alama 46 kwenye michezo ambayo ameshakwisha kuweza kuicheza. Lakini pia ndio ambao wameweka nia kwamba msimu huu lazima waweze kutoa ubingwa wa ligi kuu. Sasa mambo yamekuwaje tena kufikia hatua ya kuweza kujitoa au kufikia uamuzi wa kusema kwamba tunajitoa kwenye ligi kuu na tuache timu nyingine ziweze kushiriki? Na maswali sasa ni mengi kuhusiana na swala hilo. Sasa majibu anayo bwana Fredrick Mwakalebela. Mwakalebela, wananchi wangependa sana kuweza kufahamu kwamba ni kwa nini au sababu zipi ambazo zimepelekea nyinyi kuweza kufikia uamuzi huo au kufikiria kuweza kufanya hivi.
Mwisho unakuta kabisa kwamba baada ya siku washabiki wetu tunapigwa fine milioni 500,000, 500,000, milioni 1. Na tunaambiwa kwa mashabiki wetu wajifunze kuwa watulivu. Ukiangalia kiukweli shabiki wetu sisi kweli hatupendi vurugu uwanjani. Lakini kuna vitu vinajitokeza uwanjani vinakufanya hata mshabiki upige kelele, mshabiki ufanye vurugu, kwa sababu unaona kabisa kwamba hakuna fairness inayofanyika katika mechi za Yanga. Yanga tumekuwa na mechi nyingi zimekuwa ni ngumu, maamuzi yanakuwa ni mengi, sio maamuzi ambayo yanakuwa ni fair. Sasa tunajiuliza, hii ligi tuendelee kuwepo au tujitoe? Au kuna bingwa ambaye ameandaliwa? Kama kuna bingwa ambaye ameandaliwa, basi apewe ubingwa. Kwa tumeona sisi tuje tuzungumze. Kwa nini kila mara sisi ni victim?
Kila baada ya mechi si ni victim, kila mechi ni victim, kila mechi unaocheza Yanga unakuta kwamba lazima unaondoka kwa jasho la damu. Kwa hiyo sasa tunaviomba Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF iingilie kati swala hili, masaa 72 kamati iingilie swala hili, bodi ya ligi iingilie swala hili, hali kadhalika na kamati ya waamuzi iingilie swala hili. Sisi kama klabu ya Young Africans hatutachoka kulipigia kelele jambo la waamuzi, na ni imani yetu kwamba kabla ya mechi yetu ya kesho tutapata maamuzi sahihi, wamechukua hatua gani dhidi ya waamuzi wa mechi ya Mbeya City na wamechukua hatua gani dhidi ya maamuzi ya waamuzi wa mechi yetu sisi na Kagera Sugar. Lakini nipende nichukue nafasi hii kuambia wapenzi wetu, washabiki na wanachama wa klabu Young Africans kwamba tusitolewe kwenye mstari wa kuwania ubingwa. Tunapata haya yote haya ni kwamba kuna watu ambao wanataka watutoe kwenye mstari wa kuwania ubingwa wa Tanzania bara. Napenda niseme kwamba tuchukue nafasi hii sisi kama uongozi, nyinyi wachezaji wetu, wanachama wetu, wapenzi wetu, technical bench letu, kwamba hiki ndo kipindi cha kushikamana, hiki ndo kipindi cha kupambana, na lengo letu moja ni kubwa tu, ni kwamba tunataka tuchukue ubingwa wa Tanzania bara. Hakuna kututoa kwenye focus, lakini tunataka haki itendeke ili malengo yetu tuliyokusudia yaweze kufikiwa. Kwa hiyo ningependa kuwaomba washabiki wetu, wapenzi na wanachama watulie, waunge mkono uongozi ili tuende katika malengo ambayo tumeyakusudia.
Hiyo ni kutoka kwenye uongozi wa juu kabisa wa klabu ya soka ya Yanga kuhusiana na hicho ambacho kimezungumzwa ama yale ambayo ameyaweka wazi Bwana Fredrick Mwakalebela. Inaonyesha kwamba jinsi gani ambavyo baadhi ya vitu vimekuwa vikiendelea haviwafurahishi wao uongozi, lakini pia vimekuwa vikiwafanya hata mashabiki wa timu hiyo basi kuonyesha hali ya hasira wakati mwingine na kuweza kupelekea timu hiyo kuweza kupigwa faini. Kwa kifupi ni kwamba wanasema au kwa kile ambacho Mwakalebela amekieleza, mimi nimemuelewa kwamba baadhi ya maamuzi ndiyo ambayo yanapelekea mashabiki wao kuweza kufanya fujo wakati mwingine au kuzua taharuki kwenye baadhi ya michezo, kwa jinsi ambavyo nimeweza kuweza kumuelewa Bwana Fredrick Mwakalebela. Sasa mpaka kufikia hatua hii ya kusema kwamba ligi inaonekana ni ya watu fulani au watu wengine ndio ambao wanatetewa zaidi na Yanga wanadidimizwa, sijui kama kuna ukweli kwa kiasi gani, lakini nafikiri shirikisho la mpira wa miguu hapa nyumbani nchini Tanzania TFF ndio linaloshughulika na masuala yote haya, lakini pia malalamiko haya yatakuwa yamewafikia. Tusubirie tuweze kuona. Cha msingi ni hicho, kuendelea kuwa na subira au kuendelea kuwa watulivu hadi pale uamuzi utakapokuwa umeweza kuweza kutolewa na malalamiko haya ambayo yamepelekwa kule. Mimi imani yangu kubwa kwamba shirikisho lazima litasema jambo, hawezi kukaa kimya kuhusiana na hili kwamba Yanga akijitoa sasa itakuwaje, kwamba Simba atashindana na nani? Ndiyo, vipo vilabu vingine vya kushindana na Simba, lakini kuna raha ya kuweza kuitazama Yanga na Simba zikicheza, au kuna raha ya kuwepo kwa Yanga pamoja na Simba kwenye mpira wa Tanzania. Vinginevyo nafikiri basi, hebu tusubirie tuone. Big up sana kwa Joel Salvatori, lakini pia big up sana kwa Zaruna Mwanajimba, mwanafamilia wa Voice Kitaa TV, Papli Gwanda aka Patrick Dominic. Wewe mtazamo wako unasemaje? Unaunga mkono kuhusiana na kile ambacho amekisema Mwakalebela kwamba watajitoa kwenye ushiriki wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara? Karibu sana, nikukaribishe, jiunge kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi na nyingine nyingi mbalimbali. Wacha nikafute pumzi, alafu nitarudi tena baadaye kidogo.
Kwani shida nini?
Wape salamu.